Ngoja sikiliza.
Sijipe garantia kumaliza.
Sasa Yanga unaona anafungwa na nani?
Kwa hiyo unawaambiaje?
Wale wengine pia nao.
Nani? Ngoja kwanza. Timu gani ambayo ina mchezaji kama Allan Okello? Timu gani ina mchezaji kama Max Nzengeli? Timu gani ina mchezaji kama Depu, Prince Dube, Pacome sijamtaja hapo. Hebu niambie timu gani? Na tuambizane hapo. Timu gani?
Azam amebaki.
Azam amebaki.
TRA amebaki.
Kwa hiyo Azam anaweza akamzuia Yanga kutaka kupewa alama tatu.
This is football.
No, this is football.
Kwani nyinyi mlitegemea Dodoma Jiji atawasimamisha?
Nilijua ni timu kubwa kutoka makao makuu ya nchi.
Eh? Ambao jana wameshindwa kumsimamisha mnyama.
Sasa wamedhulumiwa. Tena Simba ana dhambi kubwa na akifika mbinguni sio atajibu nini. Wamedhulumu timu inayotoka makao makuu ya nchi.
Eh?
Wamedhulumu na bunge linaenda kushuhudia live kwamba Simba amedhulumu.
Simba wamedhulumu wapi?
Tena na iliomba bunge letu tukufu likajadili swala la Simba kudhulumu Dodoma Jiji.
Wapi wamewadhulumu tena?
Jana wamepewa penalty ya mchongo moja. Mbili, Mpanzu ameingia kwenye box kabla penalty haijapigwa. Umenielewa? Kwa tayari ni makosa yale. Mwamuzi alitakiwa asimamishe kwamba hiyo isipigwe mpaka Mpanzu atoke. Lakini mwamuzi akaruhusu. Ninaomba bunge letu tukufu likajadili hujuma aliyofanyiwa Dodoma Jiji. Ila ni timu inayotoka ambapo bunge lipo, makao makuu ya nchi yako kule. Unadhulumu. Bwana, sisi Yanga tukutaka kudhulumu. Unafikiri Yanga tukutaka tulikuwa tuna uwezo kuidhulumu Dodoma Jiji?
Nyinyi kwa sababu mmefungwa.
Tulikuwa tuna uwezo, ila tukaona wacha mpira uamue.
Shentembo alikiri Simba ni timu nzuri.
Timu nzuri, timu gani nzuri hapo? Walienda Dodoma, walitoa sare.
Na msemaji naye akasema wao hawana kipingamizi, wamefungwa kwa haki.
Ngoja, walienda Dodoma. Twende taratibu, twende taratibu, naomba nijibie hapo. Walienda Dodoma, Simba alipata matokeo. So walitoa sare.
Mechi ilisha sare.
Leo kilichowafanya hapa watu wapate pointi moja, pointi tatu ni nini? Si dhuluma.
Si mpira mkubwa wa Simba ule wa jana.
Semeni ukweli, mpira gani mkubwa? Marefa ndo waliamua. Hawa marefa wajadiliwa hata bungeni, mimi nimesema hapa. Tukiacha hivi tunalea kizazi kibovu. Watu tunaacha shughuli zetu tunakuja kuangalia dhuluma. Inakuja. Inakuja. Leo hii naomba mniambie waandishi, goli gani mna wasiwasi nalo tulitoe?
Kwenye mechi za leo.
Goli ambalo mna wasiwasi nalo tulitoe.
Tukuwepo.
Alipo wote mmeenjoy.
Tukuwepo.
Wewe ukuwepo hapa juu kwa waandishi. Unakataa nini? Utake usitake mpira wa Yanga utaangalia tu. Hata wenyewe jana walivyodhulumu, leo wameangalia mechi ya Yanga, wamejifunza kitu kwamba namna gani Yanga anaenda kuwa bingwa. Hatutaki kudhulumu.